Wanawake wanaoishi vijijini hutegemea vyama vya wakopeshaji wa rejareja yaani Shylock kupata mikopo. Wengi wao hawawezi kufika kwenye benki na taasisi kubwa kubwa za fedha kwa mikopo kutokana na nauli ya juu ya usafiri. Wanachama hukopa kuanzia shilingi 500 hadi 50,000 kulingana na uhitaji na uwezo wao wa kulipa, ila baadhi ya wanaokopa pesa hutozwa kiwango kikubwa cha riba na hivyo kulemewa. Kwenye kijiji cha Nguku, eneo bunge la Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay, wanawake waliokuwa wakinyanyaswa na kukopesha ama wakopeshaji kwa kutozwa kiwango cha juu cha riba wameanzisha chama cha ushirika ili kuwapa mikopo nafuu. Mwanahabari wetu George Oduor anatuarifu zaidi.
Wanawake wengi humu nchini wana matatizo ya kifedha. Suala hili huwafanya kutegemea mashirika tofauti na watu binafsi ili kupata mikopo ya kuanzisha biashara. Katika kijiji hiki cha Nguku, baadhi ya wanawake wanasema wamenyanyaswa na mashirika na watu binafsi ambao wanawakopesha pesa kisha baadaye kuwanyang'anya mali yao.
Shylock wanapatana tu kwa hizi vichochoro zetu, wako area, wako kwa vile, so wanatembea wakipeana hizi pesa ndogo ndogo. Tuko na Wamasai wanapeana per day, watu kama hao wako. Kuna hizi ma table banking zingine, mama anakopesha imsaidii, yu anaweza kopesha shilingi 3,000, ikifika mwezi wa mwezi anaambiwa arudishe 3,300. Akirudisha hii pesa anabaki hana pesa ingine, ambapo hii yetu akiokopesha pesa kama ni 20,000 atarudisha na 2,000, percentage ya chini, na atarudisha baada ya miezi 6. Hii miezi 6 itafanya mama hapa katikati apate kufanya biashara na awe sasa anaweza kuendesha biashara yake pole pole na taratibu bila wasiwasi.
Saa zingine ukikosa kulipa pesa, wanaweza kuja kwako na wakuambie wakuombe mapenzi, ukikataa ndio wanakukimbiza kabisa. Sasa tunataka kama wamama wa Kanyadoto tuachane na Shylock kabisa, hatutaki, na tumeamua kwa sauti moja tumeachana na Shylock.
Shirika za SACCO zinakufanya uwe unachukua loan ama mkopo kwa 1% pekee kwa mwezi. Kwa hivyo ikiwa kwa mwaka mzima inakuwa 12%. Kwa hivyo tunawaambia wamama wengi, hata kama uko na shida fulani, enda kwa SACCO ama enda kwa shirika ambayo itakupatia fedha kwa ile nini ya chini kabisa, interest ya chini kabisa, ndio uweze kufanya kazi yako.
So that's what we are trying to tell our people, to inculcate the culture of savings that you don't know tomorrow what will bring. If you save today, it will help you tomorrow.
One of the things that we've agreed with our leaders, the cooperative officers, is to bring other SACCOs for benchmarking so that we may have some exchange program. We may share whatever we have so that they may also improve on their performance.
Shirika waliloanzisha akina mama hawa ni mojawapo ya makundi ambayo wanawake humu nchini wanaweza kutumia kujinusuru kutokana na matatizo ya kifedha. Nikiripotia NTV mashinani kutoka kaunti ya Homa Bay, jina langu ni George Oduor.